Surat Luqman imeteremka Makka. Imeanza sura hii tukufu kwa kueleza habari za hichi kitabu na uongofu na rehma ziliomo ndani yake. Na wamesifiwa watu wema kwa kuwa wana utiifu kwa Mwenyezi Mungu na wanaiamini akhera na watapata mafanikio. Na kinyume cha hayo yametajwa ya waliopotea wenye kiburi. Na wamebashiriwa waumini kuwa watapata malipo mazuri katika makazi ya peponi. Na macho yanatakiwa yaangalie ishara za ulimwengu zinazoonyesha uweza wa Mwenyezi Mungu mtukufu na upweke wake. Na sura hii inawakabili makafiri kwa kuwaambia kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu wanayemwekea washirika ameumba asichokiweza yeyote asiyekuwa yeye kukiumba. Tena sura ikaingia katika kutaja wasia wa Luqman kumuhusia mwanawe, mausio yaliyochanganyika na mausio ya mtu na wazazi wake. Na ikaeleza mambo aliyoyatiisha Mwenyezi Mungu kwa faida ya wanadamu na neema zinazoonekana na zisioonekana alizomjazia mwanadamu. Na ikaeleza habari za wanaojadili mambo yaliyomhusu Mwenyezi Mungu bila ya ujuzi na wanaotoa udhuru kwa upotovu wao kuwa wanaofuata waliokuwa wakiyafuata baba zao. Na sura ikamsifu anayeuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, naye akawa ni mtenda mema, na ikamnasihi mtume asihuzunike kwa kukataa kwa mwenye kukufuru, kwani marejeo ya huyo ni kwa Mwenyezi Mungu. Na ikafafanua kwa wingi mambo yanayoonyesha uweza na utukufu na rehma. Na sura imeamrisha kumcha Mwenyezi Mungu na kuogopa hisabu na malipo, na imehadharisha ghururi, kudanganyika na kumtii shetani. Na ikahitimisha kwa kutaja kuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye ujuzi kamili wa kila kitu. Na muhimu ya iliyokusanya sura hii ni mambo matatu. Kwanza, kuwabashiria watu wema kuwa watapata neema na furaha na kuwaonya makafiri kuwa watapata adhabu. Pili, kueleza ishara za ulimwengu na mambo yaliyo wazi yenye kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu na upweke wake na upeo wa utukufu wake na rehema yake. Tatu, wasia mkuu uliokusudiwa usalama wa itikadi na kulinda utiifu na tabia njema.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Na tulimpa Luqman
Hikma, tukamwambia, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na mwenye kushukuru basi hakika anashukuru kwa manufaa ya nafsi yake, na aliyekufuru basi Mwenyezi Mungu ni mkwasi msifiwa.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Na Luqman alipomwambia mwanawe kwa kumpa mawaidha, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, kwani hakika ushirikina bila shaka ni dhulma iliyo kubwa.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Na tumemuhusia mtu kwa wazazi wake wawili. Mama yake ameichukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu na kumwachisha ziwa baada ya miaka miwili. Nishukuru mimi na wazazi wako, ni kwangu mimi ndiyo marudio.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Na pindi wakikushikilia kunishirikisha na ambayo huna ilmu nayo basi usiwatii. Lakini kaa nao kwa wema duniani, nawe ishike njia ya anayeelekea kwangu. Kisha marejeo yenu ni kwangu mimi, na mimi Nitakuambieni mliokuwa mkiyatenda.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Ewe mwanangu, kikiwapo kitu cha uzito wa chembe ya khardali kikawa ndani ya jabali au ndani ya mbingu au ndani ya ardhi, basi Mwenyezi Mungu atakileta. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yaliyofichika, mwenye habari za yote.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Ewe mwanangu, shika sala na amrisha mema na kataza maovu na subiri kwa yanayokupata. Hayo ni katika mambo ya kuazimiwa.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Wala usiwabeue watu, wala usitembee katika nchi kwa maringo. Hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila anayejivuna na kujifakhirisha.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Na ushike mwendo wa katikati na teremsha sauti yako. Hakika katika sauti mbaya zote bila shaka iliyozidi ni sauti ya punda.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Kwani hamoni ya kwamba Mwenyezi Mungu amevifanya vikutumikieni viliomo mbinguni na kwenye ardhi, na akakujalizieni neema zake za dhahir na za siri? Na miongoni mwa watu wapo wanaobishana juu ya Mwenyezi Mungu pasipo elimu, wala uongofu, wala kitabu chenye nuru.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu husema, bali tunafuata tuliowakuta nayo baba zetu. Je, ijapokuwa shetani anawaita kwenye adhabu ya moto wakao?
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور.
Na mwenye kuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu naye akawa anafanya wema, basi huyo hakika amekwisha kamata fundo lililo madhubuti. Na mwisho wa mambo yote ni kwa Mwenyezi Mungu.